Pepea mkono wako, shangilia na upige vigelegele. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni nafasi nyingine ya kipekee ambayo katika ratiba zetu imekuwepo kwa ajili ya kuwatambua wapendwa kutoka sehemu mbalimbali waliokuja kushiriki pamoja na sisi katika baraka hizi za ibada ya Jumapili tarehe 7. Kwa hiyo tu katika kuwatambua wageni wetu waliotutembelea au kuja kushiriki pamoja nasi, kuna vitengo tofauti tofauti, na kuna kitengo cha kwanza ambacho ni cha wachungaji. Sitawahitaji wachungaji kusimama, hao watakaribishwa kwa nafasi yao ya kipekee zaidi, lakini mimi nitakwenda kuwainua watumishi ambao wameambatana na wachungaji kutoka makanisa, au nitataja majina ya wachungaji wale walioambatana nao, tutahitaji wapate kuinuka, watapepea mkutano kwa makofi. Kwa hiyo tu tupate kutambua watumishi walioambatana pamoja na mchungaji au Pastor Samueli. Kama wapo wanaweza kusimama wapepee mikono kwa mkutano. Tuweze kutambua pia watumishi walioambatana na Pastor Aochi, kama wapo waweze kusimama na kupepea kwa mikono mkutano. Bado hawajafika. Lakini pia tuweze kutambua uwepo wa watumishi ambao wameambatana pamoja na Pastor Elisha. Kama wapo wanaweza wakasimama wakapepea mikono yao. Bado hawajafika. Pia tuweze kutambua uwepo wa watumishi ambao wameambatana na Pastor Toto. Kama wapo wasimame wapepee mikono kwa mkutano. Naona bado pia hawajafika. Pia tutambue uwepo wa watumishi walioambatana na Pastor Uchumi. Kama wapo wanaweza wakasimama na kupunga mkono kwa mkutano. Naona bado pia hawajafika. Kwa hiyo kundi la pili tutakwenda kuwakaribisha watumishi wengine kutoka pia makanisa mbalimbali, ambapo wapo wainjilisti na viongozi wengine. Hapa tunahitaji kutambua uwepo wa Evangeliste Asifiwe Mulonda. Kama yupo asimame apunge mkono kwa mkutano. Naona bado hajawasili. Lakini pia tutambue uwepo wa mtumishi Mlonda wa Sango Yamlo. Kama yupo asimame apunge mkono kwa mkutano. Nafikiri bado hajafika. Tutambue uwepo wa mtumishi Nyasa Bitete. Kama yupo asimame apunge mkono kwa mkutano. Naona pia hajafika. Tutambue pia uwepo wa mama Pastor Alimasi. Kama yupo anaweza akasimama na kupunga mkono kwa mkutano. Bado hajafika. Tunakwenda kwa kundi la tatu. Hawa ni viongozi wa jamii, viongozi wa community. Tutambue uwepo wa viongozi kutoka community ya Wafuliro. Kama viongozi wa Wafuliro wapo wasimame wapunge mkono. Bado hawajafika. Tutambue uwepo wa viongozi kutoka community ya Babondo, wasimame wapunge mkono kwa mkutano. Amen, amen. Asanteni sana. Tunaenda kwa kundi la nne ambalo ni kuwatambua marafiki pamoja na majirani waliopata nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi kwa baraka hizi Za siku ya leo. Tutambue uwepo wa marafiki wa kanisa letu hili, wangesimama wapunge mkutano mkono. Pia tutambue uwepo wa majirani zetu ambao wametufikia siku ya leo kuja kushiriki baraka hizi. Wanaweza wakasimama wapunge mkono. Ubarikiwe sana mama. Simama upunge mkutano, upungie mkutano.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo ngoja nimkaribishe mchungaji, atakuwa na nafasi ya kuwakaribisha wachungaji ambao wamekuja kwa ajili ya mkutano huu, na kama hawatakuwepo basi tutakwenda kuwakaribisha hao waliosimama kwa niaba yao, na nafasi ikiwepo baadaye wanaweza pia wakakaribishwa na mtumishi mchungaji. Labda watakuwepo au hawajakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sema amen. Tutafanya ishara kama tufanyavyo mara kwa mara. Tutakwenda kuhesabu na kutamka kadiri tunavyowakaribisha wapendwa wanaokuja kushiriki pamoja nasi. 1, 2, 3. Mungu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana.
Wanaposimama tushangilie, tushangilie.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Yesu ni wageni, Yesu ni wageni. Shangilia, shangilia. Piga makofi. Yesu ni wageni, Yesu ni wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku yenye wameenda San Antonio, maua ilifika hadi hapa. Unajua ile siku pasa kuona. Na sisi hatukukua. Ni leo sasa ni sisi. Kama maua itafika kwenye kichwa ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata utaratibu wetu, tunaanza na maidara. Karibu maidara wote, viongozi wote wenye maidara wakaribia hapa mbele. Viongozi wote wenye wamesimamia maidara. Bwana Yesu asifiwe. Wamependeza hawajapendeza? Ya, nitawapa neno tu fupi, kama kuna mmoja anaweza kuongea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa sababu leo tunaye sherehe kubwa ya kanisa letu na kuona mchungaji wetu amesimama mbele yetu pale. Kwa hiyo tunakuja kumpa shukurani kubwa ya kazi aliyoifanya na mpaka siku ya leo.
Kwa hiyo tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kwenye idara la wamama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Kweli siku ya leo tuna furaha kubwa, sijue niongee nini. Furaha ipo, ipo, ipo kwa kweli, hata uso zinaonyesha kwa kweli tuna furaha kubwa katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwenye maadhimisho, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kinakatakata jamani, jaribu. Na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Kiukweli leo ni siku yenye furaha sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitangulize shukurani kwa kufika siku ya leo, maana ni kwa mpango wa Mungu, sio kwa mpango wa shetani. Maana shetani wafurahiwi tunapokusanyika kwa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana kwa kuona ndugu jamaa na marafiki wametuzunguka kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante na karibuni tena. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Na mimi naweza kusema tuna furaha sana kwa siku ya leo, kwa maana ni siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa maalum. Bunga bunga. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, pastor, watu wako tunakupenda sana. Pia tunakuombea maisha marefu kwa Mungu, azidi kukupashia nguvu ili kazi yetu isonge mbele zaidi. Vijana wako wanakupenda sana, pia na mimi nakupenda sana. Kuna kitu kimoja nataka niongee. Mimi najilaumu sana tena sana kwa hii kazi ambayo nafanya. Naona kama vile nilichelewa kufanya hii kazi. Najutia sana kufanya hii kazi na siku zimeshaenda, ila nitajitahidi kuwa pamoja nanyi, kwa sababu niko nakumbuka Pastor Dunia alifika nyumbani kwetu, ilikuwa 2012. Akaja nyumbani akasema, Juma, inabidi uko naingia kanisani, lakini kwa akili ya ujana nilipuuza, sikupenda kabisa mambo ya kanisa. Ina maana nilikuwa busy na vitu vingi sana, mpira nini, mambo kama hayo, lakini naona Mungu ananipenda sana. Pia nakumbuka kuna kitu nakumbuka mama yangu aliniambia inabidi ufate sana mambo ya kanisa. Hata mzee wangu pale nyumbani aendagi akuyagi hapa kanisani, lakini anakuwa ananiuliza kwa nini hujaenda kanisani leo. Anakuwa ananiambia utoe kanisa luno usiku ndio wako chelewa uje weshile kiongozi wa vijana hivi na ungu. Na tango tenda awe mzee itaji kama ni na emo zako aji natona ocho, lakini ndio hivyo tu. Najikaza na kuja kanisani. Natamani hii kazi ambayo nilikuwa nafanya hapa, pengine labda mama yangu angekuwa yuko hapa, ningekuwa niko mbali sana tena mbali, kwa maana mimi kazi ya Mungu nakuwa naipenda. Ni kitu ambacho watu wakijua, lakini mimi napenda sana kanisa. Asante sana kwa jamii.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumeweka hiki chombo hapa kwa ajili ya sadaka na zawadi ambazo mko nazo. Karibu kwa ajili ya zawadi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa nafasi ya Maki, Maki anaangalia pia idara la vijana, na idara la Maki limeandaa zawadi pamoja na vijana kwa ajili ya mchungaji. Basi ningeomba Bwana Yesu asifiwe. Basi nimwombe kiongozi aweze kufungua mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Basi idara letu la vijana limeona sherehe yetu ya siku ya leo isipite bila kumvisha mchungaji wetu.
Barikiwe vijana.
Kwa hiyo tumeandaa suti maalum kwa ajili ya mchungaji wetu. Kwa hiyo ningeomba akabidhiwe. Shangilia Yesu, shangilia kwa makofi.
Najua mama wanalao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wa mama. Naomba kwanza wamama wote wasimame, kila mama asimame. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakuwa na furaha sana sana kwa kama vile tawi la wamama. Kwa kweli wamama tuko wenye nguvu, hatubakiagi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasimama hapa kama makamo, nimepewa huyu usukani na mama kiongozi niseme hili jambo. Pia nakushukuru mama kwa kuniheshimisha. Tunakupenda sana mchungaji wetu. Nikizani unajua hilo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi wamama hatukubaki nyuma, tunakuwa na envelope yetu hapa kwa ajili ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Amena.
Kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni cha washirika wote wa kanisa la Free Methodist Church. Joy Free Methodist Church. Hatukukuwa San Antonio, sasa hivi ni muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafuatana mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na mimi ndo nitaanza hapa kwa upande wa washirika. Ninamwomba mume wangu asogee hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii ni kumbukumbu. Pasta hata akiweka kwenye kibambazi. Waumini mnakaribishwa. Karibu.
Shangilia, shangilia, shangilia. Yesu ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anaandaa tu. Sogea sogea, kikapu kiko wazi. Hiki kikijaa tunachukua beseni tunaweka.
Kijae, kijae kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Furaha ipo.
Furaha ipo.
Umefika muda mzuri tena mwingine kwa marafiki wetu ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Ni muda wao wa mazawadi. Karibuni, leta pambio. Marafiki, marafiki.
Shangilia, shangilia.
Marafiki, marafiki. Naona hao wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Tunakwenda kwenye kipengele cha 4 na ndo kipengele cha mwisho ni kipengele cha familia. Yeah. Twende na korasi, familia ijiandae andae tusogee hapa.
Familia, familia. Oh, sharabache.
Jina la Bwana liinuliwe. Na mimi nasema asante sana. Kwanza niko na furaha sana kwa siku ya leo. So niko na kazawadi kadogo tu kwa kuzawadia baba yangu. Nimenunulia suti. Na pia nimemnunulia kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nitamzawadia cash. Ni andati sasa hivi 250, alafu nitabakia na 100.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo. Yeah. Najua kipindi cha mazawadi kimekomea hapa, na neno la mwisho ninampa mchungaji mwenyewe amalizie kuongea na kuombea hizi sadaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Kama umefurahi basi tupungiane mkono. Na nishukuru kwa niaba ya kanisa nzima
Nishukuru kwa ajili ya wandugu, jamaa na marafiki. Nishukuru kwa ajili ya familia. Nishukuru kwa ajili ya watu wote. Sina budi kusema asante na jina la Bwana liinuliwe. Amen. Pia ninatambua ya kwamba kuna muda ambao nitaongea kama ilivyo ratiba yetu. Asante aliyesimamia kipindi cha zawadi, ninakurudishia tena microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Karibu baba kwa ajili ya kuombea.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu.